Mwalimu wangu.
Naam.
Alafu katika mazungumzo yake akasema Mungu ni mmoja tu ambaye ni Allahu Akbar. Nikafurahia sana.
Hii.
Allahu Akbar, Tito 2:13.
Tukitazamia tumaini lenye baraka Na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Sawa? ya wa Soma.
Mungu mkuu.
Rudia.
Mungu mkuu.
Rudia.
Mungu mkuu.
Kwa Kiarabu
Allahu Akbar.
Kwa hivyo ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, wao wanaita Yesu. Mungu. Naona nakamkunji hapo. Anwar, yaani mimi nilikuwa nasikiza naona yenyewe Anwar leo amekuja kutangazia Yesu ni Mungu. Anwar, wewe unapinga nini? Allahu Akbar, kumbe ni nani mwalimu wangu?
Ni Yesu.
Huwezi ukapinga Yesu ni Mungu. Mwalimu wangu.
Naam.
Acha nimuongeze lingine. 9:5 kitabu cha Warumi.
Warumi 9:5 Warumi inasema.
9:5 kitabu cha Warumi. Inasema.
Ambao mababu ni wao.
Sawa.
Na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
mababu Ati alitoka Kristo kwa jinsi gani?
Ya mwili.
Alitoka Kristo kwa jinsi gani?
Ya mwili.
Ambao sasa huyu ndio anaangalia mwili tu. Kumbe hapo awali hakuwa katika jinsi ya mwili. Tuelewe maandiko.
Naam.
Alitoka Kristo kwa jinsi ya Soma.
mwili. Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Huyu Kristo ndiye aliye juu ya mambo yote.
Mungu.
Rudia.
Mungu.
Rudia.
Mungu.
Ya mwisho.
Mwenye kuhimidiwa milele.
Amina. Kwa hivyo Mungu mwenye kuhimidiwa milele, amina mwalimu wangu.
Naam.
Bila shaka, without doubt, ni Yesu Kristo.
Naam.
Na andiko limesema ambao mababu ni wao, mwalimu wangu.
Naam.
Ina maana kuna mahali ambapo ilianzia mababu wakaingilia pale, mwalimu wangu.
Naam.
Ilianzia wapi ndio mababu waingilie? Yeremia 10 aya ya 16. Hivi ndio tunasoma maandiko pole pole tu.
Yeremia 10 mstari wa 16.
Mstari wa 16.
Biblia Takatifu inasema yeye fungu la Yakobo, siye kama hawa.
Inasema yeye fungu la Yakobo Sio kama hawa ambao unasikia tunatangaziwa hapa, sio kama hawa.
Maana ndiye aliyeviumba vitu vyote.
Huyu ambaye ni fungu la Yakobo, maandiko yanasema ndiye ameumba vitu vyote.
Na Israeli ni kabila ya urithi wake.
Israeli ni kabila ya urithi wake.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Bwana wa majeshi Kwa hiyo Bwana wa majeshi alichagua kabila la Israeli kuwa kabila la nini?
La Naam.
urithi wake, mwalimu wangu. Ndio maana Paulo akasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Shida ya Muislamu, mwalimu wangu, na tuelewane. Shida ya Muislamu au unaona wako hapa wanaangalia Kristo kwa jinsi ya mwili.
Naam.
Hiyo ndio shida yao. Lakini Kristo huwezi ukamwangalia hivyo. Akasema huyu mwenyekiti ati sijui leo ndio carpenter, sijui kesho atakuwa hivi. Yaani Waislamu leo wamekuja kutangaza Yesu. Waislamu takbiri imekufa. Mwalimu wangu.
Naam.
Kwa nini wamekuja kumtangaza Yesu? Wakolosai 3:11, nipe hiyo.
Hii Wakolosai 3 11.
11.
Inasema Hapo hapana Myunani wala Myahudi, Kutahiriwa wala kutotahiriwa, Mgeni wala mshenzi, Mtumwa wala muungwana, Bali Kristo.
tuzingatie mada. wala Sawa. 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 Ndio. Sikiliza vizuri Muislamu, bali Kristo. Unajua mimi sina shida na Wakristo, maana Wakristo wote si wanaamini Yesu ni Mungu.
Naam.
Kwa hivyo mimi nahubiria Waislamu, bali Kristo, ni nini?
Bali Kristo Ni yote na katika yote.
Kristo ni yote katika yote, Simba wa Yuda, mwana kondoo, Mungu mwenyewe. Yaani huwezi ukamlimiti Mungu, mwalimu wangu.
Naam.
Sasa kwa nini nyinyi mko na shida? Mnataka kuchunguza Yesu, mwanzo wake ni upi? Mwalimu wangu.
Naam.
Timotheo wa kwanza 3:16. Hapo ndio shida iko.
Inasema
Timotheo wa kwanza 3:16.
Wa kwanza 3:16.
Soma.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Ati siri ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Mungu, sasa usikilize vizuri. Siri inasema mystery of godliness. Siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika nini?
Mwili.
Sawa.
Akajulika kuwa na haki katika roho.
Akajulika kuwa na haki Sawa.
Akaonekana na malaika.
Akaonekana na malaika.
Akahubiriwa katika mataifa.
Alafu Kisha
akaaminiwa katika ulimwengu. akachukuliwa juu katika utukufu.
Ni nani anaweza aka explain hiyo kitu? Nani anaweza? Siri ya utauwa ni kuu, mwalimu wangu.
Naam.
Hatuwezi tukamwelewa Mungu. Ndio maana hawa waende wakamwelewa Yesu, mwalimu wangu. Kwa sababu gani? Wanamtafuta Yesu katika mwili wake. Yesu sio hivyo. Yesu ako beyond hiyo ambayo unafikiria, mwalimu wangu. Ako beyond.
Naam.
Yesu ni Mungu kulingana na vitabu. Sasa ngoja nikuonyeshe katika vitabu vya Qur'ani na katika vitabu vya Waislamu vinathibitisha Yesu kuwa Mungu.
Naam.
Anza na sura ya 57 aya yake ni ya 4, aya yake ni ya 3, anzia 3 na 4. Sura ya 57 ni katika Qur'ani hiyo. Aya ya 57 aya yake ni ya 3 na 4.
Hamsini na saba
Soma.
inasema yeye ndiye wa mwanzo, wa mwanzo, wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Ati yeye ndiye wa nini? Yeye ndiye wa nini? Sawa? Huyo ndiye wa mwanzo, yaani Mwenyezi Mungu. Na unajua anayezungumza katika Qur'ani, mwalimu wangu, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam,
Allah asemi mimi ni wa mwanzo na wa mwisho, anajitoa hapo. Anasema yeye, kumbe Allah anajua kuna yule ambaye ni wa mwanzo na nini?
Na wa mwisho.
Na hiyo ndio maandiko anasoma. Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, mwalimu wangu.
Naam.
Wacha tumtrace pole pole, tumtafute atakuwa ni nani. 44:6 kitabu cha Isaya. Tunamtrace pole pole tuweze kumfahamu ni nani. 44 aya ya 6 kitabu ni cha Isaya.
44:6 inasema
Yaani Waislamu mkitoka hapa leo mjue kwamba Yesu anastahili kuabudiwa. Ndio maana Wakristo tunapoimba nyimbo hatuimbi kwa kichaa, mwalimu wangu.
Naam.
Tunapoimba anastahili kuabudiwa, anastahili yeye, ni tunaona raha duniani, anastahili kuabudiwa. Sasa kama hutaki kusikia hiyo, dawa ni moja, nenda batizo, uingie kanisani. Sema inshallah. Soma mwalimu wangu.
Inasema Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana majeshi asema hivi, mimi
Bwana mfalme wa Israeli, sawa, anasema aje? Sikia andiko hiyo vizuri. Katika Qur'ani Allah anasema akielekeza kwengine, yeye ni wa mwanzo na wa nini?
Wa mwisho.
Lakini katika Biblia Mungu anasema aje?
Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho.
Na Sasa ni nani huyo mwalimu wangu? 22:13 kitabu cha Ufunuo.
22 Inasema mimi ni Alfa na Omega,
Aya yake ya 13. Yesu anasema mimi. Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo mwanzo na mwisho, na Tunazidi kumtafuta Yesu katika Qur'ani kwamba ni Mungu.
mwanzo na wa mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Ulimwengu tuko pamoja?
Naam.
Nipe 39:29 Qur'ani. 39 aya ya 29. Al-Karim. Naona leo Islamu ana kibarua, maandiko iko tu hivi. Kufanya mtihani, kufanya homework yao vizuri. Soma mwalimu.
Inasema 39.
Ndio naona mada ilikuwa imekalia nzito. Oh, watu wanzi sijui nini. Kwa sababu amulitangaza kitu hamna uhakika nacho. Soma.
39 29 Mwenyezi Mungu,
Inasema sikia sasa aya. Ati Mwenyezi Mungu anafanya nini?
Mwenyezi Mungu Anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana.
Mwenyezi Mungu anakupigieni nyinyi Waislamu mfano wa mtu mwenye nini?
Mabwana washirika wanaogombana, Na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu.
Sawa. Na wa mtu mwingine Kwa hivyo hapo kuna kisa cha watu wangapi? Wawili, mwalimu wangu, pamoja.
Wawili. Naam.
Mmoja ako na mabwana wawili wanaofanya nini? Wanaogombana.
Naam.
Na wa pili amehusika na nani?
Na bwana mmoja.
Ako na bwana mmoja. Soma.
Inasema je, wako sawa katika hali zao?
Je, Alafu Allah anasema aje?
Alhamdulillah.
Aya, kumbe hata Mungu wenu anashukuru Mungu. Hiyo ni hatari sana. Yaani Mungu wenu anasema alhamdulillah. Yaani anamshukuru Yesu. Waislamu semeni inshallah. Kwani Waislamu wamekufa huu mji? Unajua kila siku nasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, bado umezima. Yaani mimi nikiwa kwa Yesu naona raha mwalimu wangu.
Naam.
Mwenyezi Mungu Allah anawapigieni Waislamu kisa cha watu wawili. Mmoja amehusika na mabwana wawili wanaogombana na mwingine anahusika na bwana mmoja. Alafu Allah anasema alhamdulillah. Soma mwalimu.
Inasema lakini wengi wao hawajui.
Lakini wengi wao Soma.
Basi shughulika na Bwana wako mmoja tu,
Basi maandiko yanakuambia Qur'ani, basi shughulika na Bwana mmoja tu, Kwa hiyo huyu Bwana mmoja tu ni nani mwalimu wangu?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu mwalimu wangu.
Naam.
Bwana mmoja ni nani?
Ni Mungu.
Bwana mmoja ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Tutafuta huyu Bwana mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu ni nani? Tuko pamoja?
Naam.
Kimbia 3:39 Qur'ani. Mimi nawafundisha na Qur'ani yenu. Niliwaambia mwezi chafua Qur'ani nikiwa hapa hapana. Lazima niweke sawa. Ukijaribu kuchakachua kidogo, mimi nawarudisha vizuri kwenye Qur'ani, msome, muelewe. Soma mwalimu.
Inasema 3.
Tumeambiwa kwamba Bwana mmoja ni Mwenyezi Mungu. Sio mwalimu wangu?
Naam.
3:39 soma.
3:39 Qur'ani.
Soma.
Inasema mara malaika wakamlingania amesimama akisali chumbani.
Hali Sawa.
Kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto.
Sawa.
Umwite Yahya.
Huyo anaitwa Yahya.
Atakayekuwa mwenye kumsadikisha.
Huyu Yahya atakuwa mwenye
Litokalo kwa Mwenyezi Mungu.
Naye ni nani?
Naye ni Nabii Isa.
Ni nani? Huyu ni Nabii Isa.
Na atakayekuwa Bwana,
Huyo Isa, maandiko yanasema atakaye kuwa Bwana
atakayekuwa Bwana kabisa.
ache Hiyo ndio neno nataka usisitize, uweke shada. Huyo Isa atakuwa ni Bwana kabisa.
Atakuwa
Ati Yesu atakuwa ni nani?
Bwana kabisa.
Aje Usisitize mwalimu wangu.
Naam.
Yesu ni Bwana kabisa. Qur'ani ikasema Bwana ni Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja mwalimu wangu?
Naam.
Sasa huyu Bwana ambaye tumeambiwa ni Yesu, anasema yeye ni nani mwalimu wangu? 13:13 kitabu cha Yohana. Huyu ndio Mungu ambaye unastahili kuabudu.
13:13. Kitabu ni kile cha Yohana.
Kitabu cha Yohana.
Inasema ninyi mwaniita, mimi naniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Na sawa. Kwa nini? Kwa hivyo Yesu anasema yeye ndiye Bwana, anasema yeye ndiye Bwana. Ukitaka kuabudu, wacha kuabudu mwingine, muabudu Mwenyezi Mungu ambaye ni Yesu. Wacha kuabudu vitu vingine mwalimu wangu.
Naam.
24:51 kitabu cha Luka. Huyu ndio wa kuabudiwa, huyu ndio wa kusifiwa, huyu ndio wa kutukuzwa. Hii ingine achana nayo. Yesu muabudu yeye upate raha duniani, na kesho akhera utakuwa pamoja naye. Hakuna mambo ya kunywa supu, supu tunakuja tukiwa hapa. Huko ni kustarehe na Yesu. Mwalimu wangu soma.
Inasema ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu, wakamwabudu, wakamwabudu.
Sawa. Sawa. Alafu rudia, rudia, kisha
Kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu.
wakiwa Kumbe ukimwabudu Yesu mwalimu wangu, unakuwa na nini moyoni?
Naam. Na furaha.
Unakuwa na furaha. Ukimwabudu Yesu unakuwa na furaha. Lakini ukimwabudu yule mwingine inakuwa ni mtihani, hata kucheka inakuwa ni balaa duniani.
Naam.
Mwabudu Yesu upate raha. Mwabudu Yesu uwe na furaha moyoni mwako. Mwalimu wangu.
Naam.
Yaani mimi nikitoka kanisani nikijua nimetoka kumwabudu Yesu, huwa nasikia raha sana mwalimu wangu.
Naam.
28:17 kitabu cha Mathayo.
28.
Yaani nimetoka kanisani nimetoka kumwabudu Yesu. Ai, huwa nafurahia sana mwalimu wangu. Maana huyo ndio muumbaji, huyo ndio Mungu wa kweli. Huyo tena Biblia imesema ndio Allahu Akbar. Waislamu kutoka leo mkienda msikitini mkisikia tu adhana imeanza, mjue kumbe mnaitiwa Yesu huko. Sasa mwanze kufanya mipango ya kubadilisha ule msikiti uwe kanisa, na pale juu tuandike la ilaha ila Yasuu wa bulisi rasulihi. Yaani tafsiri yake hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Yesu na Paulo ni mtume wake. Waislamu takbiri. Soma andiko mwalimu wangu.
Inasema
Aliniambia kunibatiza, wewe huwezi nibatiza na mimi sijakusilimisha. Soma andiko.
Inasema nao walipomwona walimsujudia,
Walipomuona, kumbe walipomuona Yesu walifanya nini?
walimsujudia, Kusujudiwa.
Kumbe Yesu anastahili kufanya nini? Kusujudiwa mwalimu wangu.
Naam.
Walipomwona Yesu walimsujudia,
Lakini baadhi yao waliona shaka.
lakini baadhi yao Baadhi yao waliona shaka mpaka leo. Ukiwaambia abuduni Yesu, ukiwaambia sujudieni Yesu, wanasema hapana, si astaghfirullah, si tumsujudia Mwenyezi Mungu, astaghfirullah. Yesu ndio wa kuabudiwa, Yesu ndio Mungu wa kweli, Yesu ndio uzima, Yesu ndio kila kitu ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana wa Kristo. Ndio maana ukiwa ndani ya Yesu unaona raha, maana Yesu ndio Mungu wa kweli na huwezi ukapinga.
Amina.
Mwalimu wangu, hebu nione kwa kiwanja, ni wangapi wanataka kwenda mbinguni?
Naam.
Hebu inua mkono wako, unataka kwenda mbinguni? Ala, Waislamu wanataka kwenda mbinguni bwana. Nakusubiri hapo, na ushadipu, nakusubiri hata sitaingia hapo saa hii. Kama unataka kwenda mbinguni, swali ni moja. Ni Mungu yupi utampata hapo? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ama yatakuwa ni nani? Walimu wangu, 21 aya ya 7 kitabu cha Ufunuo.
Naam.
Ukitaka kwenda mbinguni, kama hutaki kumwabudu Yesu, tafuta mbingu utakayoenda.
21.
Soma mwalimu wangu.
21 aya yake ni ya 7.
Soma msomo.
Inasema yeye ashindaye atayarithi haya,
Yeye ashindaye kama kasina. Ngoja, yeye ashindaye kama kasina na mwalimu Bili na nani mwingine, hata Anwar akitaka kushinda atashinda na ndede. Yeye ashindaye atayarithi haya.
nami nitakuwa Mungu wake,
Yesu anasema nami nitakuwa Mungu wake, naye Kwa hivyo Yesu anasema ukifika mbinguni mwalimu wangu, nani Mungu wako?
naye atakuwa mwanangu. Ni Yesu.
Ati nani Mungu wako? Na sote tunataka kwenda wapi?
Yesu. Mbinguni.
Waislamu wanataka kwenda wapi?
Mbinguni.
Hawa waendi mbinguni, wanaenda peponi. Na wasubiri na hiyo pepo hapo, uone balaa duniani.
Yesu ni Mungu na uwezi ukapinga mwalimu wangu.
Naam.
Tito 2:13.
Hii inasema Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Rudia hiyo. Sawa. Hiyo ni andiko limekauka, sijui utalifuta aje. 9:5 Warumi mwalimu wangu.
9:5.
Kitabu cha Warumi.
Kitabu ni kile cha Warumi. Inasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Sawa. Alitoka? Soma.
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Soma.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Ndio. Amina. Kwa hivyo Mungu mwenye kuhimidiwa milele, amina. Maandiko yanathibitisha ni nani mwalimu wangu?
Ni Yesu.
Ni Yesu Kristo. Mada ya siku ya leo, uungu wa Yesu. Sisi hatuna wasiwasi. Sisi hatuna wasiwasi, hatuna dukuduku. Tunajua kwamba Yesu ni Mungu mwalimu wangu.
Naam.
Lakini Waislamu wana dukuduku, wanasema Yesu si Mungu. Mimi nangoja andiko moja. Nikiketi pale nasubiri andiko moja kutoka kwa hao wote, Anwari, Simba, Ndeda, wote hao wote wamekaa hapo. Andiko moja ndani ya Biblia, Yesu si Mungu. Tunaenda na nyinyi msikiti leo, mimi ndio nitaadhini leo. Najua kuadhini sana, sina sikio. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Najua sana Allahu Akbar. Tukifika huko nawaswalisha Ndeda. Andiko moja tu. Yesu, mwalimu wangu tuwe pamoja.
Naam.
Andiko ngapi?
Moja.
Sitaki ngapi?
Mbili.
Nataka ngapi?
Moja.
Linalosema aje? Yesu si Mungu. Tunaenda na nyinyi msikitini. Kitaka mtaniita Abu Jahali fundi.